Ni sawa dada, ni sawa, maana kumeharibika sasa. Ni wakali vibaya sana sana. Napelekwa mchuti kama gari ya miraa. Nimemalizana na usafi nyumba ya pili sasa hivi tu, na nikapelekwa kwa stairs. Nimeosha stairs kutoka juu mpaka chini. We, nimechoka ile mbaya. Ni wakali, huyo bosi mwenyewe amekasirika, mama yake hivyo hivyo, kila mmoja anateta sasa. Sijui niingie wapi, niko tu hapa mimi, naomba Mungu. Madam please, kwa haraka iwezekanavyo mimi nitolewe hapa, kwa sababu wote ni wakali, wanavuma kama nyuki, na usiku ukianza sijui kutaendaje mpaka kesho asubuhi. Ni wakali, hata huyo bosi amechukua gari, sijui alikuwa ameenda town kufanya nini. Aliporudi ameanzia kuteta barabarani, maana mimi nilikuwa nimeosha stairs kutoka juu mpaka natoa maji na mlango, na ameanza kuteta Lois, Lois, Lois mpaka akapandisha ghorofa. Bibi yake hivyo hivyo, mama mzazi. Kuna mwanamke ambaye aliolewa amekuja hapa kwa na watoto wako hivyo, nakwambia sahii ni kubaya madam please, kwa sababu Madam Clara ameongea nao na hata ameniambia kwamba nisiwaambie, lakini saa hii wanasema wewe ndo ulipiga simu Kenya ukasema, wewe ndo umepiga simu Kenya ukasema kwamba hulipwi. Hulipwi nini? Nakwambia pesa ya mwisho imelipiwa ni ya mwezi wa sita. Pesa ya mwezi wa sita nimelipwa katikati ya mwezi wa saba tarehe 12 ndio nimelipwa. Saa hii kuna message nimepata hapa, sijui ni nani, anasema bosi wako amesema hiyo ilikuwa ya mwezi wa saba. Bosi wako amesema humdai, wamdai mwezi wa nane peke yake, na pesa ya mwezi wa sita ndo alinipa tena, hiyo aliituma tarehe 12 ya mwezi wa saba ndo aliituma hapo, kama sijasahau hiyo pesa. Sasa yeye anasema hiyo ilikuwa ya mwezi wa saba. Kuna mada mmoja amenitumia voice hapa, anasema bosi wako amesema humdai, wamdai ya mwezi wa nane na hawakunilipa. Mwisho wa mwezi wa saba walisafiri wakaniambia wanaenda Riyadh, wakirudi watanilipa. Waliporudi wakaniambia ngoja kwanza. Kungojea ngojea, wakaniambia hakuna pesa, tutakulipa mwisho wa mwezi wa nane. Sasa hii huyu madam aliyetuma hii SMS sijui ni nani, anasema bosi wako amesema amekulipa. Juu hii risiti yaongea mwezi wa saba, lakini pesa yake si ya mwezi wa saba, ni ya mwezi wa sita. So kutoka mwezi wa sita ndo nililipwa mshahara, tena huo niliupewa katikati ya mwezi wa saba. Sasa hiyo risiti anasema ili. Jamani madam, naomba ungekuwa online ukasoma hizi voice zangu. Sasa hii kwangu imekuwa ni hatari hii. Usiku sijui kutakuwa vipi, mimi sijui. Ni kubaya.
Dadangu nang'ang'ana, dadangu, mpaka Mungu shahidi, nang'ang'ana.
Ni sawa dada, asante.
Guys, this one is so painful. It's so painful. I don't know what's the problem with some of these agencies. I don't know what's the problem with some of these agents. Kwanza, not even some, most of them. 95% of these agencies, some agents wenye wanaleta wasichana Gulf. Like sasa huyu msichana mwenye umesikia hizi voice notes zake hapo anaitwa Joyce Mwaka. She is in Saudi Arabia. Huyu msichana ako Saudi Arabia. So this lady alikuja na agency yenye inaitwa Mary's Enterprises Limited Agency. Mary's Enterprises Limited Agency ndio ilileta huyu msichana Saudia. Sijui kama our agents wamesahau majukumu yao. I don't know whether they don't know their roles and they don't know their responsibility. Sijui kabisa. I don't know whether they want us to keep on reminding them. Sijui kama kuna mtu anaweza jua aniambie. Sijui. And sijui wanataka wakumbushwe, na hata wakikumbushwa hawataki kusikia. Na hata sijui ni kukumbushwa gani watakuwa wanakumbusha, sababu unakumbusha, unamwambia na anakubluetick, mwisho anamalizia kukublock ama anafanya nini? Ama analenga calls zako. Na most of these agents ndio unapatanga. Okay, sisi of course kuna mahali penye tutasaidia tuweze. Kuna mahali penye tunaweza saidia. But ikifika of course hatutaona poa mwenzetu akiumia.
Kuna ile sijui ile roho fulani yenye Team Strong wanakuanga nayo. They are ever willing to help, they are ever willing to assist. Huwa wanasaidia sana. Kama kuna mahali penye huwa tunaweza kusaidia, we normally come together, tunasaidia. But sijui shida ni nini na hawa agents. Wamesahau roles zao, wakikumbushwa hawataki kufanya nini, hawataki kuwa responsible. Na tukichukua hatua tusaidie, tukiwarudisha hapo kwa mitandao kuanika, wanakuja hapa kutuinulia midomo juu. Hizi agents zinafaa zifungwe. Serikali kama ni serikali itakuwa inashughulikia watu kutravel, wa travel kupitia kwa mikono ya serikali, not kupitia kwa mikono ya agents. We are tired kusikia wazazi wetu wanachapwa huku Saudia. We are tired kusikia wasichana wenzetu ama madada zetu wakiumia huku Saudia. Tumechoka na tumechoka. Imetufika huku, tumechoka. Tumechoka na nyinyi agents. Huyu Joyce yuko Saudia na mahali penye ako interior sana, ako ushago. Huyu msichana anachapwa. Mahali penye yako halali. Mahali penye yako hata mkisikiza hizo voice notes. Kama ulikuwa careful, kama ulikuwa keen kusikiza hizo voice notes, afanye kazi nyumba moja. Anasema ndo amemaliza kutoka nyumba moja anaelekea kwa nyumba nyingine kuosha. Na mahali penye yako ni mbali sana na barabara. Sasa cases kama hizi zitakuwa zinatufikia mpaka mara ngapi? Agents hamtaki kushughulika. There is a case ya msichana mwingine amekufia huko Saudi. Msichana amekulilia miaka yote, msichana amekulilia wakati wote, lakini after amekufa ndio anataka kuja kusaidia. Sasa utasaidia nini? Utasaidia maskini? Yaani utasaidia I mean maiti? Mbona nyinyi agents mko hivi lakini? Karma is real. Nyinyi agents, endeleeni kujifanya kwamba huwa hamsikii. Zile vilio zenye wasichana wa watu wanalianga, mnaletanga hapa ati ni kazi wanalianga na hakuna vile mnawasaidia. Ile machozi yenyewe wasichana huwa wanamwaga mahali penye wanalala na ile maombi yenye huwa wanaomba haitawahi enda bure. Agents haitawahi enda bure. Agents. Guys, I want you to tell me hapo chini kwa comment section, muniambie maybe ni mimi naongea vibaya ama you are free guys. Nyinyi ni I'm here because of you. Mnaweza niambia hapo chini mahali penye pia nyinyi mnaona I'm against hao ma agency. Mkiona niko against them na si njia poa, you can tell me. But I don't think maybe mtu mwenye anaweza kama across na hii video ambayo ni agent ndiye ataweza kuwa against. But those ladies wenye wana work in Gulf wanaelewa kitu chenye naongea. Overworking, mtu anafanya kazi more than 18 hours. Na ile mshahara yenyewe hata si mshahara ya maana. Kuna vitu zingine hata hatufai kunini. Kuna vitu zingine hata hatufai kunini kuongelelea. Agents wenyewe wanafaa kuwa wamesolve hizo issues. Unafikishia agent case, anakaa nayo, hataki kukusaidia, ukimrudi, ukigo back tena kwenda kumtafuta, anafanya nini? Ana pretend maybe. Mi ushanganga by the way na hao watu. Mi nashanganga nao kabisa. Msichana amekulilia anakuambia mahali penye yako anapigwa. Msichana amekulilia amekuambia mahali penye yako hakuli. Msichana amekulilia amekuambia mahali penye yako halali. Lakini umsaidii. Tukichukua hatua tukimsaidia mnakuja kubweka hapa kwa mitandao. Shida yenu ni gani nyinyi agents? Si mtuambie once and for all, mtuambie shida yenu ni gani?
Sahii mtu tofauti achukue nini, achukue hata hiyo namba ya simu apigie huyo agent huyo wa nini, huyo wa huyu msichana, huyu agent wa huyu msichana, ampigie simu sahii. Ataruka kesi. Maybe atasema sijui nilimwambia afanye hivi na hivi, vile mwingine aliniambianga last time. Mimi sijui kabisa, sijui shida yao maagents ni gani. 95% ya agents wenye wanapeleka wasichana Gulf ni wakatili. Hizo agents zinafaa kufungwa. Serikali ijipange ianze kupeleka wasichana kazi. It's so painful. Inauma sana. Guys, inauma, inauma vibaya. Guys, acha tufungie hiyo video hapo. Tukutane tena next time kwa next video. Subscribe to my channel, like, share, comment, turn on the notification bell, guys. Bye, I really love you. Until next time.